Kutoka tawi la Yanga on Fire. Mohamed Hussein, ukifuatilia Marumo watu wanaibeza kwa kuzingatia form ambayo wamekuwa nayo kwenye ligi yao kule, ingawa tunajua mwezi Januari pale ndio kidogo upepo ulibadilika, na mtu ambaye alionekana kuwa ni wa ziada amekuwa ni kocha Daniel Kelly ambaye alipoingia tu aliwapeleka game takriban 8 unbeaten, timu ikatoka kwenye eneo la kushuka daraja, ingawa bado inapambana kule chini. Kwa Mtanzania anayekutazama na anayetusikiliza muda huu, kitu gani special ambacho Marumo Gallants wamekuwa nacho mpaka wamefika katika hatua hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza?
Unajua ametoka kusema mmoja wa watangulizi hapa alisema wanakufa kiume. Of course ukiangalia ni timu ambayo kwenye ligi inaweza isikutamanishe.
Yes.
Umeona eh? Lakini ukija kwenye kombe la shirikisho ni timu ambayo kitu chao special kikubwa, they can score goals katika uwanja wa aina yoyote.
Wana uwezo wa kufunga.
It doesn't matter wako away au wako nyumbani. Lakini vile vile wanajua pia namna ya kucheza nyumbani. Ukiangalia the way wanavyopromo mashabiki wao waje kwa support. Umeona eh?
Na mechi yao ya Pyramid ilikuwa bure.
Yes. Umeona hicho pia kinaongeza kitu fulani kwao.
Chachu.
Yes, chachu ya mafanikio. Lakini ukiangalia kwenye ligi yao mechi 29 alama 29 utaona kabisa kuna shida, lakini hata idadi ya mabao ya kufungwa ni mengi kuliko idadi ya mabao ya kufunga kwenye ligi yao. Kwa
Hata kwenye kombe la shirikisho wamefunga bao 14 jumla, wao wameruhusu bao 11.
umeona eh? Umeona, utaona kabisa pia wana shida kwenye eneo lao la kuzuia, lakini wako open kuscore.
Wanaruhusu sana.
Kwa hiyo vitu special ni vitu kama hivyo, lakini kwangu mimi ninachoamini Jose Mourinho ashaye kunukuliwa akisema hivi, nakumbuka kuna ule msimu ulikuwa sijui msimu gani Ajax waliofunga Spurs Tottenham Hotspur Stadium, wakarejea nyumbani wakabiduliwa matokeo.
Ule ilikuwa 2019 10 na ngapi?
Yes, ndio msimu Spurs anacheza finali na Liverpool.
19 alicheza finali na Liverpool, yeah.
Ile semi final. Ajax ya moto, Erik ten Hag.
Sile Lucas Moura anafunga bao la mwisho.
Yes. Mourinho alisema kwamba kwenye hatua kama zile it doesn't matter how you play, how good you play, yani unachezaje vizuri, yes.
Yaani unacheza nini? Unachezaje?
Kinachotakiwa ni mentality ya kuhakikisha kwamba timu yako inaenda hatua inayofuata. Ndio maana hata Jose Mourinho alikuwa na utamaduni kwenye hatua kama hizi zikifika semi final, anawaita wachezaji, anaambia bwana, nimeshaongea na uongozi, tiketi zako 5 hizi za finali, mwalike mtu yoyote, ndugu yako wa karibu, tukutane finali. Haijalishi kwamba wameenda au hawaenda. Ni katika hali ya kuwatengeneza wachezaji wake kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo husika.
Tukatafute matokeo.
Kwa hiyo haya yote tunayazungumza ya Marumo, msimamo wao, historia yao kwenye michuano hii msimu huu, bado haimaanishi kwamba they can do something kwa Mkapa. Na hata Yanga performance yao ya msimu huu kwenye michuano ya kombe la shirikisho na hata kwenye ligi ndani bado haitupi 1% kwamba wanaweza wakawatoa Marumo kwa ukubwa huo. Kwa hiyo lote inaweza likatokea kwenye hatua kama hizi, kwa sababu hadi kila mtu amefika kwenye hatua kama hii, it means kila mtu ana deserve na ana kitu cha ziada na alipambana kufika kwenye hatua kama hiyo.
Ana kitu cha ziada. Na alipambana kufika kwenye hatua kama hii. Tukitazama pia kwa upande wa maandalizi, Dr. Ibrahim, mbona kama una mawazo hivi asubuhi tu wakati mechi kesho, yani tayari ushaina.